Haya, kwa hiyo uliweka kiti chako vizuri, uliweka sofa yako vizuri, unajua kabisa ehe, hapa sitaki kubanduka, nimeshaweka na maji yangu pembeni na kunywa hapa hapa. Mada yetu ndio inaanza namna hii.
Na ndio mada naanza ndio.
Jamani, tunafahamu kwanza tunavyosema chapa ni nini. Unajua mtu anavyo
Sio nachapwa hivi na sibo, sio kuchapwa hivi.
Mm.
Ni chapa, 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 chapa nini?
Kabla hujaelezea chochote, Waswahili wanasema kizuri kinajiuza,
Ndio. Mbaya.
Kibaya na kinajitembeza.
kibaya kinajitembeza. Lakini hao hao Waswahili wakasema biashara matangazo.
Mm.
Mimi hapo wakanichanganya kidogo.
Naona kazi wakafuruga.
Mm.
Sisi tunaamini lipi kati ya hayo? Je, biashara matangazo ama kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza?
Vyote kwa pamoja vinaweza vikawa sawa. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Lakini katika kupiga chapa au katika kutangaza, unaweza ukatangaza kibaya nacho kikaonekana kizuri.
Kuna watu wanaamini kwamba kuna kwenye biashara sasa hizo ni za chini chini, lakini nataka tuongee nao hivi kwamba kuna watu wanatumia ndumba, wanapuliza kidogo kwenye biashara, wanafanikiwa sana.
Nipa tupe hiyo leo.
Mimi nataka nifahamu ina ukweli wowote?
Hiyo
Hapo kuna mawili, kuna mwingine anaamini kwamba nikifanya hivi naweza nikafanikiwa, na kuna mwingine anaamini kwamba hivi hata hivi hivi naweza nikaenda na nikafanikiwa.
Anayeamini anafanya hivyo na asiyeamini hawezi kufanya.
na kama unaamini ukifanya inafanyika kweli.
Ah, hamna yani haina 100%.
Dada na majibu.
We eti shosti hamna 100%.
Haina 100%.
Yaani tuseme imani ndio inakufanya unafanikiwa. Kama mimi naamini inawezekana nikafanikiwa, ila kama siamini haiwezi kufanikiwa.
Kwa kama ukiamini kwamba nikitumia uchawi nafanikiwa, unafanikiwa.
Unafanikiwa.
Kabla ya hapo tupate maelezo kuhusiana na kuweka chapa na umuhimu wa kuweka chapa katika biashara. Twende kwenye zamandani.
Chapa ya biashara ni alama ambayo inatambulisha biashara au bidhaa ambazo zinahusika katika biashara fulani. Ni alama ambayo inaweza ikawa ni alama ya kitu au inaweza ikawa ni mchoro, picha au hata maandishi, lakini ikifikiriwa au ikionekana alama hiyo inatambulisha moja kwa moja bidhaa fulani au biashara fulani. Sasa hatimiliki zinahusika na uasilia wa kazi. Ukisema kama kitabu hiki au maandishi haya yameandikwa na mtu fulani. Sheria inachokisema ni kwamba chapa lazima isajiliwe, na kusajili chapa ni hatua ya kwanza katika kulinda chapa yako isiibiwe. Na ukishasajili chapa, mtu mwingine yoyote hataki kutumia chapa kama yako. Kwanza hataki kutumia chapa yako au chapa ambayo kwa kuiangalia inafanana na yako. Kuna sheria ya Tanzania ambayo inaitwa Trade and Service Marks, ambayo ni sheria tuseme ya chapa, chapa za biashara pamoja na chapa za huduma. Umuhimu wa chapa upo na ni mkubwa sana. Wewe kama wewe unatambulisha bidhaa zako, na kutambulisha bidhaa zako kuendana na alama kunaleta heshima pamoja na biashara zaidi. Kwa mfano, unapokuwa na chapa kubwa, watu watafanya kuiamini bidhaa yako. Ndio maana kwa mfano chapa, kwa naomba nitoe mfano wa chapa ya Apple za iPhone. Ndio maana unaona hata kuna watu wanafoji simu wanaweka chapa kama ya Apple, ili kwamba watu wakiona ile chapa wanaamini kwamba bidhaa hii ni nzuri. Kwa hiyo chapa inatambulisha bidhaa na inaweza kukusaidia zaidi kukutofautisha wewe na watu wengine na vile vile kusaidia mauzo yako. Kama una chapa na unataka kuisajili, unaweza ukapata taarifa kupitia mitandaoni, kwa sababu wakala au mamlaka ya taifa ya usajili wa hivi vitu wanapatikana mtandaoni, lakini vile vile unaweza ukatembelea kwenye masjala yao ya wazi, wana watu watoa huduma na mtu yeyote anaweza kusajili, utapewa tu utaratibu wa jinsi wa kufanya hivyo.
Tunatoromosa abiria alafu mada yetu inaendelea kama kawaida. Baada ya kutoromosa abiria mada yetu inaendelea kama kawaida. Walikuwa naambia nini tena?
Tumetoka kusikiliza maelezo kuhusiana na chapa na tumeona ama tumefahamu kwamba chapa ni kitambulishi ama chapa ni kitu ambacho kinalinda bidhaa ya mtu.
Ndio.
Kama kaanzisha mwenyewe akiweka chapa, maana yake hii ni mali yangu. Mwingine akija kama tulivyoelezwa hapo. Lakini kwa dunia sasa hivi, hebu tuongee ukweli, sisi tunaenda Kariakoo wengine, lakini najua watu tunafanya manunuzi kila siku.
Kuna mtu ambaye ananunua kitu bila kujua hii ni chapa gani?
Hakuna.
Hakuna.
Kweli?
Hakuna.
Okay, tuna bidhaa gani ambazo tunanunua tunaangalia chapa mara nyingi? Eti dada, wewe bidhaa gani ambayo unajua zipo nyingi lakini unaangalia chapa fulani yenyewe nanunua?
Nyumba au
Eti
Ya, mimi kwa mfano labda vyakula, umeona, inabidi niangalie chapa.
eh, eh, Kwa mfano chakula gani? Maana ukienda sema unaenda kununua ndizi ama viazi.
ugali
Viazi huwezi kuangalia,
ama nyanya, ugali.
nyanya huwezi kuangalia, kama unga kwenye kiroba lazima uangalie, umeona eh.
Bidhaa gani kwa mfano? Ehe, unaangalia chapa.
Unaweza ukaangalia hata makopo ya mafuta, kuna Super G, kuna Korie, kuna, lakini unaangalia mimi nataka Korie au nataka nini.
Eh, eh, eh.
Baada ya kutoromosa abiria, mada yetu iko pale pale inaendelea tu.
Umuhimu wa kuweka chapa kwenye bidhaa.
Ni kweli kwamba katika Tanzania si watu wengi sana huwa tunaangalia chapa zikitu influence kufanya maamuzi ya kununua bidhaa.
Mm, mm,
Kwa mfano kama utakuwa makini utaangalia labda kwenye vitu kama vitu vya matumizi majumbani. Ziko sabuni nishaziona ambazo hazina chapa kabisa, zile zinakuwa kwenye mfuko hivi.
mm.
Zinakuwa hazina chapa kabisa yani. Umeona, kwa unakuta zinazunguka kwenye maduka humo kina Mangi haya. Umeona, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kuona kwamba serikali inaweza kuwa inakosa mapato na vitu kama hivyo, usajili haujafanyika kila nio katika utaratibu. Umeona, kwa hiyo si kitu common sana, lakini kwa wenzetu unaweza kukuta mtu havai kiatu, yani bila kuona Adidas havai. Umeona? Nazungumzia nchi za wenzao kwa sababu labda Adidas ipo katika nchi zao, lakini si kwetu hapa hatuna zile brands ambazo labda zinafanya vizuri kiasi kwamba unasema kwamba labda nanunua Fubu, umeona, lakini Fubu hii ni ya Tanzania, najivunia kuivaa hii Fubu ya Tanzania. Hivyo vitu kwetu kidogo hamna.
Ni bidhaa gani ambayo wewe unaona chapa yake inakuwa haiendani na bidhaa yenyewe, kama vile biskuti ikaitwa chui chui ama Simba, chapa Simba, inakuwaje hiyo eti?
Mm. Chapa Simba, biskuti chapa Simba. Eh.
Bidhaa gani ambayo nakumbuka nasema hii hata haiendani na chapa yake?
Kwa mfano kama nilishaona bidhaa ya rungu inaenda kuwa
Sabuni
Rungu nini?
zile rungu tumezoea kuwa zinakuwa ni nani za spray za wadudu zile,
Ah, eh.
Dawa za wadudu.
inaenda kuwa dawa ya meno.
Ah.
Unaona yani haijakaa sawa sawa yani.
sitang'oa sasa
Kwa hiyo kuna dawa meno inaitwa rungu.
Inaitwa rungu.
Ipo.
sasa sitang'oa meno.
Ipo.
Kwa mfano kuna majembe Masai kama ushawahi kuyaona. Kuna yale majembe yana
Jo, inaitwa
Chapa mamba,
chapa jogoo au chapa mamba.
jogoo.
Sasa unajua chapa jogoo jembe.
Jogoo inakuwaje? Ama simiti ikaitwa jina ya nini?
Sungura.
Mnyama gani?
Sungura.
Ah, hiyo mwenye singo refu eh?
twiga.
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 Eh, hiyo inakuwaje?
Yaani tuna ule uhusiano wa chapa na ile bidhaa.
Hii mnyama hii na ile simiti inakuwaje?
Mm.
Kwa
Ile chapa ya simenti kuwekwa chapa ya twiga, maanake ni kitu ambacho yani mtu anayechukua ile ni mtu ambaye anayeona mbali.
Mm. Mm. Mm.
oh,
Unajua mnyama twiga ni mnyama ambaye anaona mbali kutokana na urefu alionao, anaweza kumuona adui tangu akiwa yuko mbali.
Mm.
Kwa hiyo kama ukinunua simenti ya chapa twiga, maanake ni mtu ambaye ana focus far, anaona mbali.
Sasa sisi wanunuzi tunafaidika nini kulingana na hizi chapa, ni kuwepo kwa chapa? Shosti.
kwa kuwa na chapa.
Mm. Sababu dada akasema akienda lazima anaangalia chapa fulani. Sasa sisi tunapata faida gani?
Moja kati ya umuhimu wa chapa kwanza, nafikiri unapoenda kufanya usajili wa bidhaa, unasajiliwa kutokana na ile product unayo offer na quality unayo offer.
Mm.
Kwa hiyo kwa ajili ya kumlinda mlaji, ukitoa product chini ya kile kiwango inakuwa iko against na makubaliano yenu na zile authorities uliosajili. Kwa hiyo kwa mlaji namlinda kwamba anapata kile ambacho kilichomtuma kwenda kununua dukani. Kwa hiyo kama anakwenda kununua White Dent ni kwa sababu nimependa quality ya White Dent. Na nategemea nikienda dukani White Dent itakuwa ni nyeupe na sio ya njano. Kama wakati fulani nishai kuona unaweza kukuta Coca-Cola inakuwa nyekundu. Kwa hiyo kama unakuta mazingira hayo unakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuisue kampuni na kila na vitu kama hivyo.
Ukiweka chapa inasaidia ile product yako kujulikana kwa watu, kama alivyosema, ule uzalishaji wako unajulikana kwa watu kwamba bana, ndio sasa hivi nimeanzisha kitu kinachoiva.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama registration yangu nimefika pale, kitu kingine kinaweza kikawa kimepita out of the registration kiserikali, Lakini kikajulikana kiraia, kikafanyika kazi. Sasa kile kileta madhara ndio wanatuambia kwamba hakikufanyiwa nani TBS, eh?
Mm.
TBS
Yaani TBS kitibu
Hakikukaguliwa tuseme.
hakikukaguliwa, lakini tayari kilishakuwa na jina na watu kisaidia. Kuna dawa ilikuja inaitwa Ngetwa 3 ya kienyeji.
Mm. Mm.
Ile Ngetwa 3 kwa nini ilitoweka?
Mm.
Watu waliipenda Ngetwa 3 wakatumia, wakasema inatibu zaidi ya magonjwa mangapi, watu wakaipromote sana ile kwa kutumia jina la hilo la Ngetwa kama tunasema chapa. Lakini Ngetwa ilikuwa haijathibitishwa kiafya kwamba inafaa kweli kumtriti mwanadamu, ndio maana ikatoweka.
Mm.
kwa maana ikikuwa na TBS, kirefu ya TBS ni Tabora Boys. Ikiwekwa pale ile inakuwa inasaidia kwenye kweli, sio hiyo.
Sio Tabora Boys, Tanzania Bureau of Standard.
Tanzania Bureau of Standards.
Oh, ya kiwe na kimaneno kilengeza ndani yake.
Eh, eti Tabora Boys. Ah, anashuka.
Haya, tunatoromosa abiria, mada yetu inaendelea. Baada ya kutoromosa abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mimi nafikiri Masai, kwa sababu watu washaongea vitu vingi sana, umuhimu wa chapa, tumesikiliza maelezo kuhusiana na watu namna ambavyo wanaweza mtu akaisajili chapa yake ikawa kama ulinzi kwake, lakini pia faida ya kwa nini tuwe na chapa na sisi kwa nini tukienda kununua bidhaa tuangalie bidhaa zenye chapa.
Ndio. Ndio. Na hata si kule kwetu, kinunua ng'ombe wanachoma chuma naweka hapa kwenye singo yake.
Mm. Alafu nyinyi ni wakatili.
Wanaweka chapa hata hapa.
Ah.
Ikienda kule inajulikana hii ya Kidong'oi inaandikwa chapa chapa yangu hapa.
Au ndio biashara matangazo, ndio maana Wamasai hamwachi kuvaa mashuka, yani muonekane.
Sasa je, self container usiku ni kitandani, mchana ni nguo. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika hapo hoja yako kama wewe unaweza kununua bidhaa ambayo inakuwa hamna chapa na faida ya chapa inapatikana wapi, weka hapo.
Mhm.
Na kama unataka kujua kesho sisi inapatikana wapi, utaona ratiba yetu, ramani yetu tunaweka hapo. Na ukienda kule kwenye Instagram andika Minibuzz TZ, weka chapa chapa neti chapa, weka maneno hapo kama we na wewe unakubaliana na bidhaa ambayo inakuwa haina chapa, weka pale.
Instagram unaandika Minibuzz TZ. Aha.
Mi niseme tu ni mapumziko tu ya dakika kidogo, alafu mada yetu ya pili tunaweka hapo, sitoke.
Tunaendelea.